Mtazamaji wa Stein TV, katika shughuli hii kubwa ya kuja kuwatembelea wazee na kuleta tabasamu kwa wazee, tumekutana na Mheshimiwa Neema Lugangira. Huyo ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kagera na anafahamika kwa shughuli zake za kibinadamu. Amekuwa na harakati nyingi na movements nyingi ambazo zinagusa maisha moja kwa moja, maisha ya wanadamu, na tumepata bahati ya kuwa naye. Mheshimiwa, nikusalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Kwanza kabisa ninafarijika sana. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi. Ninafarijika kwa namna ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Mahajat Fatma Mwassa, kwa namna ambavyo anabadilisha mkoa wetu wa Kagera, kwa namna ambavyo anatuunganisha kupitia shughuli za kukumbuka jamii. Tokea ameingia mkoa wa Kagera amekuwa ni baraka kubwa, na mimi ni kati ya watu ambao tunaendelea kumuombea na kumlinda kwa wivu mkubwa RC wetu. Tunamshukuru sana kwa hili darasa naloendelea kutupa. Lakini nikijiongelea mimi pia kama mbunge, tokea mwaka 2017 kwa Bukoba mjini nimekuwa nikifanya shughuli za kijamii na kulenga pia katika makundi maalum ikiwemo kundi la wazee. Tuna kaya zaidi ya 1000 pale Bukoba mjini ambazo tumezianzishia bustani za mboga, ambapo tunatoa mbegu bure na tunawatembelea kila wiki ili kuhakikisha kwamba katika chakula anachokula mzee pia aweze kupata virutubisho na madini yote kwa kutumia mboga za majani. Kwa hiyo na hata shughuli iliyoandaliwa leo, nadhani mnafahamu mapema wiki hii ilikuwa ndo siku ya wazee duniani, na hii inaendelea kuonyesha matumizi sahihi ya mitandao kupitia grupu la Kagera Mpya Bendera Mbili ambalo liko chini ya kaka yangu Kimodoi.
Ya wazee na
Huwa wanachagiza kufanya vitu mbalimbali vya maendeleo. Kwa hiyo likaja wazo la kwamba twendeni kwa wazee, kachaguliwa eneo hili la Kilima, na hiyo inadhihirisha tukitumia mitandao kwa usahihi namna ambavyo inaweza ikawa na tija katika kuchagiza kwenye maendeleo, badala ya kutumia mitandao kwa kubomoa au kwa kuzuia watu kufanya mambo yenye tija.
Na
Kwa hiyo nami nimeona ijapokuwa kulingana na ratiba, basi na sisi tufike ili tujumuike pamoja na wazee, lakini kubwa zaidi tumuoneshe mkuu wa mkoa wetu kwamba tunampenda, tunamthamini na tunamshukuru kwa darasa anaendelea kutupa. Na mimi kama mbunge nitaendelea kuwa mstari wa mbele kwa kile kidogo kinachowezekana, kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia kuwa mstari wa mbele katika kushiriki kwenye masuala ya kijamii.
Ukiwa kama miongoni mwa champions wa shughuli za kibinadamu kupitia harakati zako ambazo watu wengi wanazifahamu, unapokuja kwenye shughuli kama hizi ambazo zinagusa moja kwa moja maisha ya mwanadamu, bila shaka kuna kitu ambacho unakuwa unakiona. Ni kitu gani ambacho unakiona ni cha tofauti ambacho kinapaswa kuwepo kwenye shughuli kama hizi, pengine hakijafanyika, lakini kinapaswa kuendelea kufanyika ili kuendelea kuleta ustawi kwenye jamii yetu, wewe kama mbunge?
Unajua, jambo kubwa ambalo linatoa faraja ni kwamba sisi ambao ni vijana lazima tutambue na sisi ni wazee wa kesho. Kwa hiyo tunapofanya vitu kama hivi tunaendelea kuwapa furaha wazee wetu, lakini tunaendelea kuwaonyesha kwamba tunawakumbuka na tunawathamini. Na hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan naye anatufundisha thamani ya wazee.
Naam.
Kokote anakokwenda huwa lazima awe na kikao maalum na wazee wa eneo lile. Kwa hiyo na sisi katika kufanya hivi ni tunaendelea kuimarisha ule utamaduni wetu wa Tanzania. Lakini nikiwa kama mwakilishi hata katika hapa nimepata fursa ya kubadilishana mawazo na wazee wachache ili kuweza pia kujifunza ni changamoto gani ambazo wanazipitia ili na sisi tuweze kuwakilisha kule bungeni. Mimi bungeni ni mjumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii. Kwa jambo la wazee liko upande wetu, namna ya kuangalia ustawi wa wazee liko jambo letu, na naendelea kuipongeza sana serikali kwa namna ambavyo tunakumbushwa hata na sisi ambao ni wazee wa kesho, namna ambavyo tunapaswa tuwakumbuke, tuwathamini na tuwawekee mazingira bora wazee wetu.
Sawa sawa. Mheshimiwa, tupo katika kipindi cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Wewe ni mbunge, hili linakugusa moja kwa moja kama mtu ambaye unapaswa kuwa mstari wa mbele kuhamasisha jamii. Tunalo kundi la wazee na watu wasiojiweza, lakini wanazo sifa za kupiga kura katika mazingira kama haya. Labda wito wako kwa jamii, lakini wito wako kwa mamlaka kama mbunge, ushauri wako ambao unaweza kutoa kwa mamlaka kuhakikisha makundi kama haya yanashiriki kwenye matukio ya kitaifa kama hayo kwa ufasaha.
Kwanza kabisa nikitoka hapa naelekea kwenye mafunzo ambayo nimeandaa ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha ushiriki wa makundi maalum ya kwenye jamii kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kubwa naloweza kuambia ni kwamba hata kama sisi kama wabunge tumehakikisha tunaweka mazingira ambayo yatawalinda watu kushiriki kwenye uchaguzi. Kwenye sheria ya uchaguzi ambao ni uchaguzi wa mwaka kesho, kuna kosa la ukatili wa kijinsia kwenye uchaguzi, ni kosa la uchaguzi. Lakini hata kwenye kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa na lenyewe limewekwa. Hilo lina umuhimu gani? Mzee hapasi kuwa na hofu kwenda kupiga kura. Na pale ambapo atapata vitendo vya kumtishia, basi anapaswa atoe taarifa, kwa sababu sheria inamlinda na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa pia zinamlinda. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi wa hapa Bukoba mjini, wananchi wa mkoa wa Kagera pamoja na wananchi wa Tanzania kwa ujumla kwamba kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 ni tunafanya kujisajili na kujiandikisha ili tuweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wa 10 Oh yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana, nyinyi wanahabari tunawategemea kuwakumbusha zoezi linaanza tarehe 11 linaisha tarehe 20. Msikose kujiandikisha ili mtumie haki yenu ya kikatiba ya kupiga kura. Na kubwa zaidi, kama anavyosisitiza Mheshimiwa Rais, mpigie kura yule ambaye ana uwezo wa kuwakilisha na si kwa namna yote nyingine.
Si vinginevyo. Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana, lakini mimi ninafahamu unazo taasisi zako ambazo zinahusika na makundi maalum kama haya, tunajua Neema na Maendeleo, lakini zipo nyingi na nyingine Omuka Hub kwa maana ya kugusa makundi mengine. Tunatamani uzungumze. Mkoa wetu wa Kagera umekuwa ni miongoni mwa mikoa inayotajwa kuwa na matukio ya kikatili hasa. Unapokuja kwenye matukio kama haya, tunatamani iwe platform ya wewe kuzungumza na wananchi, kutoa wito, kutoa rai, wazee hawa, lakini yako makundi ya watoto, lakini wako makundi ya wale wenye ulemavu. Tunaomba uzungumze na Watanzania.
Sasa kwenye hapo nitakujibu kwa ufupi kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza umetaja Omuka Hub. Omuka Hub tunajikita katika kutoa elimu ya kidijitali.
Okay.
Na sisi katika kundi la wazee tunajitahidi kuwafundisha wazee namna ya kutumia simu janja kupata taarifa za afya, lakini pia na kuweza kupata huduma za serikali. Maana sasa hivi huduma nyingi zinaenda kimtandao.
Yeah.
Na mwaka jana Omuka Hub tulishinda tuzo ya dunia kuhusiana na namna ambavyo tunachagiza matumizi ya kidijitali kwa wazee.
Wow.
Kwa hiyo tayari kazi yetu tunajitahidi kwa kile ambacho tunafanya hata kwa udogo wake.
Hongera sana. Yeah.
Lakini tukija kwenye swala la ukatili wa kijinsia, tunaamini michezo ni sehemu ya kutoa elimu. Kwa hiyo tumekuja na Mabinti Cup ambayo ni mashindano ya mtoto wa kike kuweza kushiriki katika mpira wa miguu.
Sawa.
Lakini Mabinti Cup hii kauli mbiu yake ni piga teke ukatili.
Oh, wow.
Lengo lake ni kwamba tutatumia michezo kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia, lakini na namna ya kuelimisha haya makundi tuseme yenye uhitaji maalum, namna gani wanaweza kujikinga na matukio ya ukatili wa kijinsia na ikitokea nini kiweze kufanyika. Kwa hiyo na mashindano haya ya Mabinti Cup yatakuwa ni sehemu ya Ijuka Omuka Festival ambayo iko chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu.
Wow.
Kwa hiyo watu tukae mkao wa kufuata burudani, lakini pia na kupata elimu dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Elimu huko huko. Wow. Sisi tunakushukuru sana na tunakutakia kila la heri. Umesema baada ya hapa kuna sehemu unaenda kwa ajili ya majukumu yako ya kitaasisi.
Mafunzo maalum kwa ajili ya kuhakikisha tunaimarisha ushiriki wa wanawake kwenye serikali za mitaa.
Wow. Shukrani sana, tunakutakia kila la heri.
Asante sana.